Basi mimi nikatulia. Baadaye akaniambia nyanyuka. Mjinga wewe. Wewe unaenda South alafu unakuwa muoga muoga hivi wewe, mbona unakuwa boya wewe? Au nyewe mnaibaga kwenu huko?
Ah.
Basi nikawa nacheka tu wewe.
Kumbe naye alikuwa anakutest akakutikiza.
Kanitikisa baba. Kwamba mjomba huyu, na kweli kuna watu wanafanya matukio pale wanapita wakitikiswa wanambwela.
Ah, wanaanza kujieleza.
Anaanza kujieleza kama bana mimi labda niliiba. Pale pale askari anakuweka pembeni. Kama huna hela unasubiria basi pale, utalala kituoni siku ya kwanza, basi likigeuza asubuhi unapandishwa unarudishwa Bongo.
Ah, okay. Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo ina maana mimi nikaanza kupata sasa ujasiri pale pale.
Eh.
Nikasema Dar es Salaam sijai kukamatwa kutiwa pingu na nimefanya matukio mbele za raia.
Eh. Eh.
Alafu hapo mwanangu naikuja hapa tena mara ya kwanza babu ndo napigwa pingu na mbwa nikae chini mimi na polisi ana taarifa zangu. Mbona mimi simjui polisi? Lakini kweli akaniambia amka, akanifungua pingu akaniambia nilikuwa nakutisha tu boya wewe unaenda South Africa mbona muoga?
Yeah. Yeah.
Basi akanipa pamenti yangu ikagongwa pale, nikatoka nje. Basi linakuwa mnatembea pale kwa miguu mnaenda kusubiria, basi linaenda kusubiria kule kwenye boda sasa kuingia Malawi. Hii Tanzania tushaivuka.
Okay.
Unaona? Basi bwana kufika pale kwenye wake pale Tanzania mkishagonga pale basi inakuwa tayari ishatangulia na wasubiria kule kwenye boda ya Malawi.
Haya.
Kwa hiyo mnatembea kuna daraja. Unaona bwana?
Yeah.
Baada ya kumaliza kukaguliwa boda ya Tanzania ile, tukatembea kwa miguu, kuna kama daraja hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa tunatembea kwa miguu wote tukiwa abiria.
Okay.
Tunatembea kwa miguu kuifuata boda ya kuingia Mozambiki, kuingia Malawi. Tumeacha Tanzania kuingia Malawi sasa.
Na pana umbali gani kutoka kutembea mpaka kwenye hiyo boda?
Pana kama watu wa saa 20 au 30 hivi.
Ah, kwa ni hapo hapo yani.
Ni hapo hapo, sio mbali sana.
Ah, okay. Sawa.
Unaona?
Eh.
Tulipofika pale kwenye, baada ya kutoka Tanzania tulipofika pale kwenye boda ya Malawi tukakaguliwa tena.
Mm.
Baada ya kukaguliwa tumemaliza, tukaingia kwenye basi tena. Safari ikaanza tena upya. Tunaelekea wapi? Tunaelekea Lilongwe mjini sasa, ambaye Malawi mjini.
Okay. Eh.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo tukaenda na safari yetu mpaka imefika saa 2 usiku tumeingia Malawi sasa, ambaye ndo mwisho wa basi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tulipofika pale kwenye kituo cha basi, konda akatangaza bwana, hairuhusiwi abiria kulala kwenye basi. Na ukizingatia mimi sikuwa na mwenyeji yoyote yani. Kusema kwamba labda nitafika pale nitamtafuta mtu anipokee nilale niondoke. Hapana. Kwa hiyo nilipofika pale, huko nilipopita kwenye boda za nyuma ambayo ni Tanzania na kuingia pale Malawi, kitu ambacho kilichonichanganya, ina maana mimi pale sikuweza kuchenji hela.
Yeah. Yeah. Ah, kuchange fedha.
Nilikuwa nina hela ya Tanzania bado nayo mfukoni.
Ah, okay. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nilipofika pale Malawi mwisho wa basi, konda alivyotangaza, sasa akili ikawa inachaji kwamba nitakula nini na mimi nina hela ya Tanzania.
Mm. Okay.
Na nitaenda kulala wapi? Kama ni guest au lodge, je, nitaenda kulipa hela Tanzania? Ina maana huku nyuma mimi nilifanya uzembe pasipo kujua kwamba nimepita sehemu ambayo kumbe kulitakiwa kuchenchiwe, tuchenchi hela Tanzania kuchukua hela ya Malawi.
Ah, okay. Kuna kubadilisha. Yeah.
Sasa mimi sikufanya hivyo.
Okay.
Unaona bwana. Kwa hiyo ikabidi nimuombe, nimuite konda.
Mm. Yeah.
Bwana konda, mimi sikuchenchi na hela ya Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo konda hakunitolea maneno ya busara, alinitolea maneno makali kwamba wewe kama unasafiri unaenda South Africa, sasa inakuwaje ukuchenchi hela?
Yeah. Yeah.
Nikajaribu kuwa mpole kwa sababu mimi ndo mwenye shida.
Sawa.
Kwa hiyo katika 300,000 nilokuwa nayo kama na 20, nikampa konda 200,000 ili anichenchie hela ya Malawi.
Mm. Okay. Yeah.
Unaona?
Mm.
Alipochenchia, kwa kweli ile pesa konda alinipiga.
Mm. Alikupiga.
Alinipiga kwa sababu nilikuwa sijui, lakini nilikuja kujua baada kuhesabu sasa zile hela. Kwa sababu aliponichenchia nilikuwa nashuhudia kwa macho yeye na yule mtu ambaye anachenchi, ambaye yeye anamfahamu ni wa Malawi wa kule kule.
Yeah. Mm. Yeah. Okay.
Unaona? Kwa hiyo alivyonipa ile pesa nilipohesabu, nikaona mbona nimempa hela nyingi ya Tanzania afu hela amenipa ndogo.
Uh-huh.
Basi nikaachana naye.
Mm.
Lakini kuna pesa ambayo niliacha kama 120,000 mfukoni.
Mm.
Nikamrudia tena konda nikamwambia bana, mimi sijachenji hela kwenda Mozambiki, naomba unichenchie tena hii.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo baada ya kunichenchia ile 120,000, nikashangaa bwana, ile hela ya Mozambiki amenipa hela nyingi kuliko ile hela ya Malawi.
Mm. Mm. Ah, zote ulizichangia maeneo moja.
Hapo hapo kwa konda usiku.
Ya Malawi ndio ilikuwa ya kwanza, ya Mozambiki ilikuwa ah, okay.
Ya pili ilikuwa ya pili. Kwa hiyo ina maana mimi utofauti nilikuwa sijaujua ni vipi.
Mm.
Hela ya Malawi haikuwa nyingi kwa jinsi nilivyochange.
Yeah. Okay.
Ila ile ya Mozambiki nilivyochange ikawa amenipa hela nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo nikahisi ile ya Malawi amenidhulumu. Kwa nini mimi nimempa 200,000 kanipa hela ndogo?
Ah, okay.
Kwa nini nimempa 120,000 kanipa mihela mingi?
ambao ni mitikashi, hela ya Mozambiki.
Okay. Okay.
Nikakubali hali, nikaona poa, hamna neno.
Yeah.
Ngoja nitafute nini, nitafute sehemu ya chakula sasa.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Nikatoka pale kwenye stendi, kaangalia angalia pembeni, nikaona kuna sehemu kama kuna kasino hivi kumechangamka changamka na hoteli.
Yeah.
Nikaingia pale ndani.
Na.
Baada ya kuingia ndani pale nikahitaji huduma, lakini sasa kitimtimu ilikuwa kwenye lugha.
Look, maelewano.
Wale wahudumu wa pale wanaongea Kimalawi, yani ulibwanji ulikabwino.
Eh.
Na mimi nilikuwa sijui Kimalawi.
Aha.
Ila nikawa naongea Kiingereza. Kwa hiyo mhudumu alikuja kunisikiliza pale, aliniletea kitabu cha menu.
Mm. Eh.
Anaongea Kimalawi, mimi sielewi. Na mimi nikawa namuongeza Kiingereza na yeye haelewi.
Kitabu cha menu kimeandikwa lugha gani?
Kitabu cha menu kina tofauti ya Kiingereza na Kimalawi.
Ah, okay.
Ina maana mimi niliangalia kwenye Kiingereza.
Ah, sawa.
Hawajaandika Kiswahili, wameandika Kimalawi na Kiingereza kimetafsiriwa tofauti yani.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyosoma ile menu, baada ya kumuona yule dada hatuelewani Kiswahili.
Mm.
Alivyonipa kile kitabu nikafunua nikaangalia, nikakuta chakula pale ambao ni ubwabwa.
Yeah.
Unaona, nikatia tiki ubwabwa, nikafunga kile kitabu, akaja akichukua, akakifunua, akasoma, akaondoka na kitabu chake.
Yeah. Okay. Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo baada hapo akaniletea chakula. Kweli akaniletea ubwabwa na mchuzi wa nyama ya bata.
Yeah.
Yaani bata mzinga wale.
Ah, bado mzima.
Yaani kwa hela ambayo nilimlipa kile chakula kwa kibongo kama bukujelo au buku.
Mm. Ah, ni bei ya kawaida fulani.
Yaani bei ya kawaida. Lakini sasa kile chakula kwa maisha ya kibongo, chakula cha bukujelo babu unakula ubwabwa na nyama ya kuku so na nyama ya bata mzinga sio kweli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu yule bata mjomba alikuwa kanona mkubwa paja hilo.
Ah, huyo wali hapo.
Huo wali hapo hoteli.
Eh.
Unaona bwana.
Yeah.
Mimi nikaona dai bwana kweli ya maisha huku mazuri. Bongo ubwabwa na nyama nani ya bata mzinga kama hii utaipata wapi kwa bukujelo?
Eh.
Unaona?
Mhm.
Basi nikajikuta pale nakula nini fresh, lakini mawazo yangu nakula, lakini mawazo yangu nawaza nitalala wapi?
Mm.
Kule kwenye gari tushaambiwa hamna kulala.
Na walisema kwa nini hakuna kulala
Yule konda alitangaza hakuna kulala kwa sababu kuna abiria ambao wanapandaga wakiachiwa uhuru wa kulala wanaiba vitu kwenye gari.
kwenye gari? Ah, okay.
Kwa hiyo ina maana sasa alitangazia vile kwamba hahitaji abiria walale mule ndani kutokana na huo usumbufu wa kuibiwa vitu.
Mm.
Kwa sababu watu wanalala lakini wanaondoka mazingira ya kutatanisha.
Ah, okay.
Na wao wanakuja kukuta gari yao ina mapungufu.
Eh. Mm.
Basi pale nikapiga msosi, lakini akili yangu nawaza usiku nitaenda kulala wapi?
Utalala wapi? Wale washikaji ambao uliwaona kwenye basi?
Kuna wale washikaji ambao niliona kwenye basi tuliachana pale. Wao walipita njia yao na mimi nikapita njia yangu.
Eh.
Kwa sababu mimi sikutaka kuwazoea, nilihisi kwamba hao jamaa wasije wakaniibia.
Okay.
Sababu mimi nilikuwa safari yangu jeshi la mtu huyu mmoja tangu nilipotoka.
Ah, okay.
Kwa hiyo japo tulikutana na nikawajua kwamba hawa bwana ni wabongo nao wanasafiri, lakini mimi sikutaka mazoea, tulisalimiana kwenye basi na nini basi tukaachana.
Yeah. Mm. Sawa. Aha.
Unaona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo pale bwana nikapiga msosi nikamaliza, masaa naenda,
Mm.
nikasogea maeneo ya kaunta nikaagiza pombe. Kipindi hicho kaunta hapo yaani hii hoteli kuna ubavu hivi kama wa kasino.
Counter. Mm. Yeah.
Kipindi hicho pombe nisikuwa ni mlevi wa kihivyo kusema kwamba labda pombe naijua sana.
Yeah.
Hapana, mimi ulikuwa style yangu mimi ni bangi, sigara kwa bongo ndio ilikuwa style yangu.
Yeah. Okay. Okay.
Nikasema pombe hata nikinywaga nakunywa mara moja moja zile za ambazo kwa maisha ya kibongo, labda imetokea sehemu kuna kempu sijui mnaenda kwenye kiduku au nini, unajua ile maisha mtaani.
Yeah. Ah, ya kiuniuni fulani.
Kempu sijui na zile kuona kuta watu mnanunua labda mkeivanti, kempu unakuta labda kwa hiyo zile pombe za kushare zile kwamba labda mtu kanunua mkonyagi.
Kuzinduliwa kepo nini? Miziki miziki fulani.
Kwa hiyo sikuwa mtu ambaye nilikuwa naweza, sikuwa mlevi sababu nilikuwa naonja onja kutokana na makundi ya.
Sio mlevi. Eh. Ah, okay.
Unaona?
Yeah.
Sasa pale mimi nikajikaza kununua pombe ambao pombe zao kule machupa yao ni makubwa.
Yeah.
Nikamuuliza dada wa kaunta kidogo Kiingereza kama anajua jua.
Yeah.
Kwa hiyo nikaongea naye pale Kiingereza, sasa Kiingereza cha kiuni hicho hicho kinaungwa ungwa mradi tuelewane tu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikamwambia bwana nataka bia pale.
Okay. Mm.
Akanielekeza bia gani, nikamwelekeza sababu zipo kwenye shelf hivi.
Yeah.
Nikamwelekeza nataka ile pale, akatoa ile bia.
Mm.
Nikaangalia alko yake, nikaona hii alko ndogo haina tatizo. Hii mimi nakunywa.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikatoa ile hela ya Kimalawi nikamlipa.
Mm. Uliuliza bei?
Nilimuuliza.
Okay.
Akanijibu kwa ile pombe kwa bongo ni kama shilingi 2000 au 3000.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ina maana katika ile mitikashi, kwa kuwa mimi nilikuwa sizifahamu vizuri, mimi nilikuwa naangalia namba tu.
Eh. Ne namba.
Kama ni buku najua na hii pombe imeandikwa 3000, ina maana hapa mimi natoa shilingi 3000. Yaani zile hela zao walizoziandika namba hapa mimi naangalia kama hii shilingi 100, na maana 300 nampa.
Ah. Yeah.
Kwa kule ndo 3000 yani.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Ambao kwa kibongo ukihesabu ndo inakuja 3000 kama na 600 hivi ukichange.
Eh.
Kwa hiyo mjomba pale mimi nikawa nakunywa bia pale.
Mm. Yeah.
Watu wapo wengi wenyewe wa Malawi na wanawake wamevaa mavazi yale kama ya kasino, mtu kajistiri matiti lakini huku na chupi lakini mapaja yako wazi.
Okay.
Basi kwa sababu nilikuwa naona ni maisha kwenye klabu, nikaona maisha mengine nisiwe mgeni.
Yeah. Okay.
Basi nikakaa pale mpaka alfajiri.
Mm.
Baada ya alfajiri kumepambazuka, nilikesha yani pale kwenye ile bar ambayo ni hoteli na kasino, nilikesha pale pale.
Au kwenda kulala? Okay.
Kwa sababu sehemu ya kwenda kulala niliogopa naweza nikaenda kulala sehemu ambayo mimi sio mwenyeji, wakanikaba, wakachukua zile hela.
Ah, okay.
Kwa hiyo niliamua kukomaa pale pale ninywe pombe ili muda uende kukuche, ili niangalie ustaarabu mwingine wa kuelekea naelekea wapi.
Mm. Yeah. Yeah.
Unaona?
Sawa, sawa, sawa.
Wakati huo kumbuka sina ramani, safari yangu sina ramani ya karatasi.
Mm. Mm.
Yaani nina ramani ya kichwani tu ambayo nimepewa maelekezo na mshikaji wangu mmoja ambaye aliendaga South Africa, ila Bongo nilikutana naye, bro yule wa Magomeni.
Yule bro wa Magomeni.
Kwa hiyo ina maana alinielekeza kwa kutumia akili tu. Kwa bwana, ukifika sehemu fulani utatoka hivi, utaenda hivi, utaenda hivi.
Okay, sawa. Yeah.
Basi bwana, kulivyokucha pale mimi nikatoka nje.
Mm.
Cha ajabu nilichoshangaa pale nje stendi, yani vitu ambavyo Kariakoo vinauzwa madukani nimeona vinauzwa sokoni.
Yeah. Sokoni.
Sokoni yani.
Okay.
Na maana wa Malawi vitu vyao hawauzi madukani.
Yeah.
Wao wanauza sokoni. Yaani namaanisha kwamba kuna vitu ambavyo vinauzwa sokoni, nyanya na vitunguu, na kuna vitu ambavyo vinauzwa dukani kama maflati haya, ma TV, manini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa wale soko lao wanachanganya vitunguu umo umo, maflati umo umo, mafriji umo umo.
Yeah.
Yaani kama mnada fulani.
Kila kitu. Okay.
Kile kitu nilichokuwa nashangaa kwamba kumekucha asubuhi, maana hapa kweli mimi siko Tanzania, mimi niko nchi nyingine.
Yeah.
Kwa pale nikamfuata jamaa mmoja wa sokoni pale nikamuuliza kwa Kiingereza.
Mm. Yeah. Yeah.
Yule jamaa kidogo idea ya Kiingereza anayo, japo hakuwa anajua sana.
Yeah.
Nikamuelekeza, bwana, mimi nataka kuelekea boda ya Mozambiki.
Mm.
Hapa magari yako wapi?
Okay.
Yule jamaa bwana akanambia, wewe umetokea wapi Nyerere? Nikamwambia mimi Nyerere. Unajua hizi nchi ambazo tumepakana nazo nyingi, hata za mbele ambazo nilikuwa naenda safari yangu nikifika huko mbele kuhadisia, wengi sana wanajua rais bado ni Nyerere tu.
Yeah. Sawa sawa.
Yaani kama vile yani hawajui Tanzania kumbe kuna marais wengine na nini.
Ah, okay. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ukiongea Kiingereza na ukiwa hamuelewani wanajua huyu Nyerere katoka Tanzania.
Yeah. Okay, sawa.
Kwa hiyo jamaa bwana kweli akanielekeza.
Yeah.
Bwana, stendi ya basi ile pale, nenda kapande pale, utaelekea Dedza.
Yeah.
Dedza ni boda ambayo inaiacha Malawi sasa.
Yeah.
Kuna Dedza ambayo Dedza ni sehemu ambayo kuna boda ya Malawi na boda ya Mozambiki.
Yeah.
Kwa hiyo pale tukapanda daladala, na ile daladala mimi sikujua bei gani mule ndani.
Yeah.
Yaani ile nauli sikujua bei gani.
Uh-huh.
Lakini nilipofikia stage ile konda nataka hela, mimi nikazama mfukoni, nikatoa zile hela za Kimalawi nikawa nimeshika hivi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ile konda akawa ananiangalia, nikawa mimi namuonyesha kishara ipi? Yaani pesa gani unaitaka hapa?
Yeah.
Akaniambia hiyo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kama ni shilingi 2000 ile.
Yeah.
Kwa yani kwa bongo, lakini kwa kule ilikuwa kama randi 200, ilikuwa ni kwacha, ilikuwa ni kwacha 200.
Ah, kocha 200.
Kwacha 200.
Okay.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi konda akaichukua ile akanirudishia change.
Yeah.
Basi tukaenda na safari yetu mpaka tumefika hapo Dedza, tukashuka.
Yeah. Mm.
Baada ya kushuka nikatoa hela tena nikaiweka pembeni kwenye mfuko wangu kwa ajili labda hapo immigration ninapoingia boda wakitaka hela ili nipate kuwaonga wasinisumbue.
Yeah. Okay.
Lakini nashukuru Mungu boda ya Malawi ambayo tulikuwa ndo tunaimaliza sasa.
Mm.
Nimeenda pale nimewapa ile temporary yangu, wamegonga vizuri, hawakunioji sana.
Hawakoji sana.
Hawajanioji sana.
Eh, na wala ukufanya chochote pale, ushawishi nini?
Hapana.
Eh.
Pale sikufanya jambo lolote. Ila nilikuwa nina wasiwasi kwa sababu unajua immigration zinatofautiana.
Yeah.
Kumbuka immigration wa Malawi wanavaa mavazi mengine.
Yeah.
Afu immigration wa kutoka Malawi boda ya mwisho kwenda Mozambiki wanavaa mavazi mengine.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nilivyomaliza ile boda ya Malawi nika nimeshaacha Malawi ndo naelekea boda ya Mozambiki, ndo kuingia pale sasa immigration ya Mozambiki.
Yeah. Mm.
Nikawapa karatasi wakaangalia.
Mm.
Baada ya hapo wakaniambia bwana tunataka hela. Hela iko wapi?
Uh-huh.
Unaona, na waliniongelesha kwa Kiingereza.
Yeah.
Nikazama mfukoni nikatoa hela. Ile ilikuwa ni mitikashi ambayo ni hela nilisha change ile 120,000.
Yeah.
Nikachange nikatoa ile hela nikawapa wale maskari.
Yeah.
Wakanigongea muhuri, wakanipa karatasi yangu, wakaniambia bwana nenda.
Uh-huh.
Unaona, nikatoka pale immigration. Kwa hiyo ikawa Malawi nishaondoka, niko ndani sasa ya Mozambiki.
Sawa.
Unaona?
Yeah.
Baada ya kufika pale, baada ya kutoka pale boda ya Mozambiki, nikatembea kuna umbali kidogo, sio sana lakini Ambapo nilikuwa nahitaji kuuliza magari ya kwenda baada ya Deza kwenda Tete.
Mm. Yeah. Tete. Tete ni nini? Ni mji.
Tete ni mji huo ambao uko ndani ya Mozambiki.
Okay. Na safari ya kwenda Tete ni kufanya nini?
Kwa
Au ndo safari yako moja kwa moja hiyo?
yani Tete ndo, yani Tete ni safari ambayo ndo inaelekea hapo naitafuta Mozambiki mjini yani. Kwa hiyo ina maana hii Deza ni kijiji ambacho kiko opposite na boda ya Mozambiki na Malawi.
Ah, okay. Aha.
Baada ya kuvuka zile boda mipakani pale kumaliza, inabidi nipate usafiri mwingine wa kwenda wapi? Wa kwenda Tete, ambao Tete ni mji ambao uko ndani ya Mozambiki.
Eh. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo pale nilipouliza kwa watu ambao nimekutana nao pale mbele kwamba mimi nataka transfer kwenda Tete, wakanielekeza kuna kama malori ya mchanga ambayo hayo ndio yanajaza abiria.
Yeah. Mm. Mhm. Mm.
Naona bwana,
Hamna gari za kawaida.
hamna gari za kawaida.
Okay.
Basi nikaenda pale bwana, nikawasalimia wale jamaa, nikauliza kuhusu tiketi,
Eh.
wakaniambia kwa Kiportugizi, lakini mimi sijaelewa.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia kwa Kiingereza, naomba hiyo tiketi nione, nijue pale tiketi sinakuwa ina kiwango pale inaonyesha kama tiketi ni bei gani.
Eh.
Kwa hiyo nilivyoangalia pale nikaona hii mitikashi kadhaa. Nikatoa mfukoni nikahesabu zile mitikashi kutokana na ile tiketi ilivyoandikwa pale, ndo nauli.
Yeah.
Nikampa yule jamaa.
Mm.
Akaandika, akaniuliza jina lako, nikamwomba peni na karatasi, nikaandika mwenyewe jina langu, lakini sikuandika jina ambalo lililotoka nalo, yani nililoliandika kwenye temporary yangu.
Eh.
Niliandika jina la Miausho Miausho tu, sijui nakumbuka kama niliandika jina ambalo sio sahihi.
Kwa nini?
Yaani nilihofia, kumbuka huku nyumbani niliharibu.
Eh.
Kwa hiyo nikahofia kwenye matiketi haya kuandika andika majina ambayo nimetoka la nyumbani, nikaona hapana, huwezi kujua, labda ninaweza hizi tiketi labda inawezekana kuna sehemu nitakutana labda na mambo ya kompyuta, labda tiketi iingizwe.
Halisi, eh. Eh.
Nikajua kwa vote habari sasa zikafika Bongo, afu mimi nikakamatwa.
Ah, okay, sawa.
Unaona? Kwa hiyo nilikuwa kama si, yani nasafiri lakini sijiamini, sina amani.
Sawa, sawa.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi muda ukafika mida ya jioni pale, tulikuwa tunasubiria usafiri wa abiria wajae, tukajaa mle ndani, yani kama unajua kama usafiri wa vijijini, kuku, mizigo umo umo.
Eh. Eh.
Alafu kule njiani trafiki bwana, sikuona tabu ya trafiki.
Gari zinapita tu.
Yaani gari zinapita mwanzo mwisho, spidi moto.
Eh.
Unaona, na hamna trafiki kukamata.
Okay.
Kwa basi tukasubiria abiria wamejaa, tukaondoka, tukaanza safari usiku.
Hivi hapo wewe una begi hauna begi?
Hapo yani nina koti langu na jinzi na mzula, sina begi.
Eh. Eh.
Na kawaida ya ubaharia huwezi kwenda na begi kwa sababu kule huna ndugu wa kufikia begi, unaenda na nani?
Mm.
Yaani ile begi nguo utaenda yani utaenda kumpa nani ile begi? Yaani unaondoka wewe kama wewe mwenyewe ulivyo.
Ah.
Hamnaga. Ukiona mtu anasafiri kavaa begi, basi ujue ana mgeni wa kumpokea, ana uhakika kila kitu yani.
Mm. Ah. Sawa sawa. Aha.
Basi tukaanza safari pale mpaka saa 6 usiku tukawa tumeingia hapo Tete.
Eh.
Tumeanza pale kama kwenye saa 1, muda wa masaa 6 hivi.
Eh.
Tukawa tumefika hapo Tete. Sasa hapo Tete ndo kidogo kama kumeanza kuchangamka changamka, hata magorofa magorofa unaona.
Okay. Huku mwanzo mwingine ulikuwa ni mji wa
Huko ni mji wa yani maeneo ya vijijini, bado kuna maisha kijijini kijijini kijijini. Japo ni Mozambiki lakini nje ya miji.
Ah, sawa.
Hakuja kuwa kimjini mjini hivi.
Okay, sawa. Eh.
Unaona bwana.
Mm.
Basi tulipofika hapo Tete tumeingia usiku saa 6 usiku.
Mm.
Njaa inauma.
Okay.
Sasa nikapiga mahesabu mfukoni na michenchenchi ile miela Malawi, hapa nikitoa hawatuelewani.
Mm. Yeah.
Nikisema bwana nitoe mitikasi chakula hapa na sijui naenda kununua wapi.
Yeah.
Basi nikamuuliza yule konda sasa wa gari ambaye nikatia tiketi kwenye tulipotoka huku Deza kwenda Tete, tumefika pale Tete, yule konda ambao tulipanda lile lori lile.
Yeah. Yeah.
Basi kawa na sehemu ya chakula wapi? Kiingereza, yani unajua wa Mozambiki hujue kusoma miausho.
Hawajui.
Yaani shule waongo waongo, yani wengi wanakimbia kimbia shule.
Ah, okay.
Kwa sababu kama ningekuwa nakutana na watu ambao wamesoma kweli nisingekuwa napata tabu.
Eh, kwenye lugha.
Kwenye lugha, yani ningekuwa naongea vizuri tu. Japo lugha yangu nilikuwa naungaunga, lakini ndio hiyo uliosoma umesoma.
Okay. Inaeleweka.
Yani mtu kumwambia kitu, yani anaelewa unataka kitu gani.
Okay, sawa.
Basi nikamuuliza yule konda, bwana, hapa magari ya kwenda tushafika Tete, magari ya kwenda Beira wapi?
Mm. Yeah. Yeah.
Ina maana nimefika Tete usiku saa 6.
Yeah.
Kwa hiyo nikamuuliza yule konda magari ya kwenda Beira wapi? Hapo Tete magari ya kwenda Beira sio tena malori.
Yeah. Yeah.
Ni mabasi makubwa wana wenyewe wanaita mashibombo. Kwa mtu ambaye kasafiri ukimwambia shibombo anaelewa ni mabasi gani.
Mashibombo.
Kama kwa Tanzania kama mfano ya mwendo kasi.
Ah, sawa. Ah, ya katikati ya mji. Eh.
Yaani mabasi yale makubwa ambayo unakuta labda juu gorofa chini siti, yani ina siti chini na juu.
Ah, sawa. Eh.
Kwa hiyo nilipofika pale bwana kwenye yale mabasi, maana konda alinielekeza.
Eh.
Nikafika hadi pale kwenye mabasi.
Mm.
Sasa mimi nichobugi, si nilikuwa naweka najua hela nayo mfukoni, mimi nikaanza kupanda kwenye basi.
Yeah. Yeah.
Sababu niliona mule kuna watu watu.
Mm.
Nilipopanda kwenye basi konda akanizuia.
Mm.
Na yule alikuwa ni konda akanizuia.
Mm.
Baada ya kunizuia nikawa nabishana naye yani kwa Kiingereza. Sasa yule jamaa naye Kiingereza hajui.
Yeah. Okay.
Kweli tukavutana vutana pale, nikabidi mimi nishuke chini.
Mm.
Nikawa jamaa mbona ananikazia na kati hili basi ndio nimeambiwa linaenda wapi, linaenda Beira.
Ehe, ehe.
Nikashuka chini nikawa nimekuwa mpole nimetulia.
Mm.
Sasa pembeni kulikuwa kuna mama ana mtoto mdogo nene, ni yule mama alikuwa ni abiria naye.
Yeah.
Sikosei naye alikuwa anasafiri naye anaenda Beira.
Okay.
Kwa hiyo pale mimi nilipokuwa nimesimama nimetulia, yule konda akasimama mlangoni pale.
Yeah.
Unaona bwana? Kwani pale tulishindana lugha, kutokuelewana.
Okay.
Kwamba mimi nimeingia ili tiketi nikatie ndani na yule konda akawa amenizuia nisiingie kwa sababu sina kiashirio chochote cha kusema mimi niingie ni abiria au ni nani.
Mm.
Kwa sababu sina begi, sina nini.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Unaona? Kwa hiyo ibidi nikashuka chini pale, baada ya kushuka chini nikawa nimetulia kwa.
Mm.
Nimekuwa mpole yani.
Okay.
Sasa kuna mama pembeni yangu alikuwa na mtoto, yule alikuwa naye pia ni abiria.
Yeah.
Mimi Kiportugizi sijui.
Yeah.
Nikamsalimia mama wa Kiingereza.
Mm.
Uzuri wake alikuwa kidogo mama naye muelewa.
Mm.
Au mimi nimejichanganya mwenyewe?
Okay.
Kweli bwana.
Mm.
Mama nilipoongea naye pale akanambia, huu ni usafiri wa kwenda Beira.
Yeah.
Wewe unatokea wapi? Nikamwambia mimi natokea Tanzania.
Yeah.
Unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naelekea South Africa.
Yeah.
Akanambia sawa. Sasa hapa ngoja nimuite Konda.
Mm.
Kumbe Konda ndio yule alikuwa ananizuia bwana.
Okay.
Akamuita pale, mimi nikawa nasikia wanaongea Kiportugizi.
Mm.
Unaona? Walipoongea Kiportugizi yule mama akanisogelea karibu, akaniambia kwa Kiingereza, hapo nauli ni kama shilingi 7,000.
Uh-huh.
Unaona?
Yeah.
Nikamwambia sawa.
Yeah.
Nikatoa ile mitikashi.
Mm.
Sasa nilichofanya nikaona huyu konda kwa sababu tumezinguana, nikampa yule mama.
Mm.
Papo ile mitikashi.
Mm.
Konda akaja hadi pale kwa yule mama tena, alienda kuchukua daftari ndani ya tiketi. Akarudi pale, akahesabu ile hela, akakata tiketi.
Yeah.
Jina dada ndo aliniuliza, what is my name?
Mm.
Nikamtajia yule dada, akamtajia jina lake, jina langu yule konda, akaandika pale, akanipa tiketi yangu.
Ah, okay. Yeah.
Alafu akaniambia, sister akaniambia tuingie ndani.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo dada akawa kama ndo msaada wangu mwenye mtoto.
Ah, okay.
Kaingia wote kwenye siti, akanielekeza siti yako ile kule.
Mm.
Kaangalia ile tiketi yangu akaniambia siti yako ile kule. Kwa hiyo tukawa kama kidogo tumepishana.
Mm.
Unaona bwana? Basi tumekaa mule mpaka kwenye saa 8 hivi abiria washaanza kujaa.
Yeah.
Ina maana pale kutoka Tete kwenda Beira usafiri wao ni wa usiku.
Mm. Ani usiku tu.
Ni usiku yani. Sio kwamba labda mchana au asubuhi Kwa sababu pale mimi nimeingia saa 6 usiku kutoka Deza kuja pale Tete.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na pale Tete tumeondoka kama kwenye saa 8 kasoro hivi Saa 8 kasoro usiku yani.
Uh-huh. Yeah. Okay.
Lakini kitu ambacho nilichoshangaza pale nikawa naona kuna abiria wanaingia yani madada wako poa yani masista du yani.
Mm.
Sasa yani tuseme unajua masista du ambaye yani kajitupia fresh nini ana kibegi nini.
Wajanja.
Sasa mazangu mimi nikawa najiuliza, hawa dada mbona wazuri wanaenda wapi saa hizi?
Yeah.
Nao wanaenda Beira huko Beira inaelekea sio poa huko. Yani najiuliza mimi mwenyewe kwamba muonekano wale masista du walipoingia.
Eh, walivyowaka.
Sasa kumbe bwana wale masista du kumbe sio abiria wa kwenda mbali.
Eh.
Kumbe wale ni wanafunzi rafiki yangu.
Ah.
Ina maana Mozambiki watu wanasoma asubuhi na mchana, mchana na saa 12, alafu kuna saa 12 na usiku. Elimu yao yani.
Ah, okay, sawa.
Unaona?
Aha.
Kwa hiyo sasa mimi nilijua abiria labda tunasafiri nao tunaenda mbali. Kumbe wale bwana ni wanafunzi, kuna miji ya karibu karibu wanashuka, wanaenda shule.
Yeah. Wanashikia. Yeah.
Sasa nikawa najiuliza, hii nchi ikoje? Na maana mpaka usiku watu wanasoma.
Yeah.
Basi nikawa nimedua tu yale mazingira.
Yeah.
Basi limeanza kwenda, tumeenda zetu alfajiri bwana.
Yeah. Ah, haujakaa nao sasa city labda chuo nini?
Wale wanafunzi walikuwa na siti zao. Yaani mimi nilikuwa nimekaa, mtu ambaye nilokaa naye nilikaa na mama mtu mzima, lakini sikuwa na shobo naye.
Ah. Mm.
Yaani nilikuwa nimekausha mikali, yaani kama mtu ambaye nina mawazo yangu yani.
Yeah, okay, sawa.
Unaona? Alafu nikisema nimsemeshe yule mama nikaona sija akanilengesha bure kwa maaskari.
Yeah. Mm.
Kwa sababu Kiportugizi mimi sijui.
Ah, make mwisho siku atakujua, okay.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi mimi nikaa mikausho mikali, safari imeanza, tumeondoka zetu wao mpaka kunaanza kupambazuka, tuko njiani mpaka alfajiri ndo tunaingia Beira hapo.
Mm. Yeah.
Hata tulipoingia Beira pale tumeingia asubuhi.
Yeah.
Baada ya kuingia asubuhi pale kumepambazuka yani kama saa 12 hivi inaelekea.
Yeah.
Stendi ya basi likafika pale mwisho, tukashuka abiria wote. Sasa mimi akili yangu inaniuliza naendea wapi sasa hapa?
Uh-huh.
Hapa ndo Beira, nishafika na nimeona kabisa welcome to Beira.
Yeah, bango.
Bango kubwa. Alafu pale kuna hoteli hoteli.
Yeah. Yeah.
Nikasema bwana sasa hapa hela kaidi nilokuwa nayo hapa mimi naanzaje kutumia?
Yeah.
Maana hela yangu naona kama imeisha. Unajua kwenye safari bwana ukitoa hela, kumbuka pale Tete usiku nilivyokata tiketi Hapo nilisahau baada ya kukata tiketi, yule dada aliponiambia tuingie ndani, niliamka nikaenda kumuuliza swala la chakula kwa sababu nilimuuliza basi tunaondoka saa ngapi?
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Akaniambia bana basi hapa tunaondoka saa 8. Kwa hiyo nikamwambia naweza nikashuka nikala. Kumbuka pale nilitoa hela nikaenda kula. Kwa hiyo matumizi yangu hela yakawa yanapungua.
Ah. Ah, yanapungua.
Kwa hiyo hata chakula chenyewe nilikuwa nikinunua au nikafanya matumizi ya hela, hata kama nimepigwa nilikuwa sielewi.
Eh.
Ina maana safari yangu nilipigwa sana hela.
Ah. Aha.
Kutokana na nini? Hela iliisha mazingira ambayo tofauti na safari yangu. Ina maana mpaka nafika Beira mimi hela yangu ipo ndogo sana.
Eh, eh.
Yaani siwezi kufika South Africa. Unaona bwana?
Hela imepungua.
Na hela imepungua kwa sababu ya ujinga wangu. Kwa nini ujinga wangu?
Kutokujua.
Kutokujua. Ina maana ningejua mitikashi bei gani, kwacha bei gani, nisingepata tabu.
Eh, eh. Mm.
Kwa maana mimi nimeanza kupigwa tangu huku Malawi.
Eh, eh. Yeah.
Nimepigwa kwacha.
Mhm.
Mozambiki pale nimechange pale Malawi wamenipiga kwa nani mitikashi wamenipiga.
Yeah.
Nimepita pita huko kwenye boda boda ya Mozambiki pale nilionga, wamenipiga hela.
Yeah.
Huko kwenye basi tiketi imeandikwa pale, sasa sijui ni kweli ile tiketi au walinipa feki, nimepigwa hela.
Okay. Okay.
Kwa mpaka nafika pale Beira asubuhi, ina maana hela yangu ni ndogo sana. Tuseme kama nimebakiwa na hela ya kula, ina maana malengo yangu yote yakawa yameishia njia panda.
Ehe.
Sasa kitimtimu nimeshafika Beira asubuhi kumekucha.
Eh, eh.
Nikamkuta mchizi bwana pale pale stendi, nikakuta kuna washikaji wanauza uza mikate.
Mm.
Mikate yao wanaita pau. Kwa mtu ambaye kakaa Mozambiki ukimwambia pau anaelewa ni mkate fulani mgumu, yani kama wa kibongo bongo kama boflo yani.
Eh. Mm. Mm.
Unaona bwana?
Boflo kama hizi
Kama mikate ya Zanzibar migumu migumu hivi.
miguu migumu.
Unajua Zanzibar kuna mikate fulani ambayo wanaita boflo migumu. Hata mtu akikupiga nayo unaumia.
Okay. Okay, sawa. Yeah.
Sasa pale bwana nikawakuta jamaa wanauza, nikawasogelea karibu. Mimi sikuwasalimia Kiingereza.
Yeah.
Niligusa tu ule mkate.
Ah, unaonyesha dola.
Nilionyesha mkate.
Eh.
Unaona bwana jamaa kwa sababu walikuwa kama wako wengi, kwa hiyo biashara pale ya kugombania kuuza.
Okay, sawa.
Kwa hiyo niliposhika ule mkate akaufungua akanipa, nikatoa ile pale mitikashi.
Mm.
Nikatoa hela Mozambiki ambayo ndio inaitwa mitikashi.
Mm.
Kumbuka huku kwacha nishaachana nayo yani. Kwa hiyo zimeisha kwa sababu kule njiani walikuwa wananipiga yani ile kwenye kutoa.
Na zimeisha au zipo kwacha? Ah, okay.
Yani hela yani imeisha hivi, yani nikitoa hela ina maana yale mahesabu mimi naangalia namba kumbe inakula kwangu.
Mm.
Yani sasa kama vile mtu umepewa buku, tuseme kibongo bongo, yani mtu umepewa buku 5.
Ah, okay. Eh. Eh.
Kwa mtu anakuambia bwana kutoka hapa labda kwenda labda Ubungo, si ndio?
Eh, eh.
Au stendi ya mkoa pale labda ni Jelo.
Mm.
Sasa wewe unakisia tu buku mbili unampa konda.
Eh.
Chencha hairudishwi. Kwa sababu ukitoa buku mbili yule anatakiwa kurudishia chencha.
Ah, okay.
Sasa yule kashajua huyu mgeni, kwanza anaongea Kiingereza, haongei lugha yetu.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo chencha anakausha mikosho mikali, wewe unapewa tiketi. Kwa hiyo maana hela ndo alinipiga kwa mfumo huo yani.
Ah, sawa. Kwa ukitoa fedha change hairudi.
Airudi. Na mimi zile hela nilikuwa natoa kwa noti noti, yani kama namba zilivyo.
Eh, eh.
Kama buku 5 ya kule ilivyoandikwa, mimi natoa.
Okay.
Kwamba nilikuwa nahofia mambo ya kuhojiana change na nini, lugha tutachanganyana.
Eh, mara waanze kukuulizia mambo mengine.
Alafu wanaweza tu naweza nikazua mengine kwa sababu safari yangu yenyewe sijafika bado.
Okay, sawa.
Basi bwana pale niliponunua mkate nikatoa tena noti nyingine nikampa jamaa.
Aha. Mm. Mm.
Lakini yule jamaa nilijua kama kanipiga kwa sababu hakukaa pale.
Yeah.
Yule alioniuzia mkate.
Yeah.
Yaani hakucheza mazingira, aliponipa mkate nilipompa hela nikaona kama kanipotea yani.
Okay, okay.
Mimi nikasema poa, mradi nishapata mkate itajulikana hapo hapo.
Mm. Yeah.
Kuna sehemu kuna kama hoteli.
Mm.
Unaona jamaa anafanya usafi kama wa vyombo vyombo.
Okay.
Nikaenda pale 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 stand, yani zimezunguka zunguka hoteli yani.
Ni jirani na hapo? Eh, eh, eh.
Unaona? Yaani sasa kama vile uone Mbezi pale si mabasi lakini si kuna banda banda vya chakula na nini na nini.
Mm. Eh. Eh, nje nje pale ya.
Ehe.
Eh.
Basi bwana.
Mm.
Nikamwona jamaa pale kama anaosha vyombo nini.
Mm.
Nikaenda nikamsalimia kwa Kiingereza.
Mm.
Yule jamaa akanijibu, nikamuomba maji.
Ye Kiingereza anajua.
Anajua yule mshikaji si yupo hoteli pale.
Eh, okay, okay, okay.
Na hisi naye kasoma soma.
Okay.
Lakini alivyo kama mbongo.
Yeah.
Yaani unaona kama unakutana na mbongo na yuko sehemu afu unahisi huyu mbongo sio mbongo.
Yeah, yeah, yeah.
Lakini kumbe sio mbongo, ni Mportuguese yani.
Uh-huh.
Unaona bwana, nikamuomba maji pale kwa Kiingereza.
Yeah. Yeah.
Akanipa maji kwenye kama kikombe hivi, glass yani.
Yeah, yeah, yeah.
Nilichofanya ule mkate nikaufungua nikautozea mule kwenye maji.
Yeah.
Ukalegea legea nikaupiga. Sasa ule mchizi akawa ananishangaa, huyu mbona mkate na maji afu ghafla akapiga akamaliza? Ina maana huyu sio nani, sio Mozambiki huyu.
Yeah, yeah, yeah.
Huyu atakuwa foreigner huyu.
Yeah, yeah. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi nikawa namalizia kupiga ule mkate na maji, nikamrudishia glasi.
Yeah.
Baada ya kumrudishia glasi nikaondoka. Lakini napoelekea sipajui, lakini akili yangu napiga mahesabu kwamba hapa nimpate hata mbongo nimuulize yani kwamba da labda tukutane nimuulize bwana, mimi naelekea Mozambiki hapa njia ikoje?
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa Kumbuka elimu niliopewa iko kichwani, lakini sehemu kila ninapoenda napaona papya pageni.
Yeah. Okay.
Unaona, lakini mimi naklamisha tu hapa ni Beira, Beira. Baada hapa sasa nitafikaje hadi nifike sehemu nyingine?
Yeah.
Nawaza sasa hapo.
Yeah.
Unaona bwana? Basi nikawa natembea tembea, sometimes nikutana na watu ile yani naleta zile kama za kibongo, oya. Naona watu wanageuka lakini hawanijibu. Yaani kama nabahatisha yani kwamba sio mnatembea hivi kama vile Kariakoo movement nini watu wanatembea.
Ah. Eh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nabahatisha oya. Lakini mtu anijibu.
Ah, wewe yako maana ya kama akijua Kiswahili.
Yani kama kibongo yani.
Okay.
Au mtu atanijibu oya vipi?
Mchezo wako hapo ni naye arudishe. Oh, inakuwaje?
Ehe, naye arudishe. Kwa hiyo ina maana watu walikuwa yani walivyo ni kama utaifa wa Tanzania.
Okay.
Yaani ni weusi kama sisi wa Tanzania tu, unaona.
Yeah.
Unajua zamani mimi nilikuwa najua labda wa Mozambiki wana rangi, wa Malawi labda wana rangi.
Yeah.
Zamani nilikuwa sijui.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa najaribu kusambia yale maneno ya oya, yaani angalau mtu anijibu hata kibongo, vipi mwana?
Mm.
Lakini ola nasema oya oya, alafu hamna majibu, watu kila mtu yuko busy na mambo yake.
Yeah.
Unaona bwana?
Yeah.
Sasa katika ile maisha ambayo nilikuwa natembea, Mungu ananiambia geuka nyuma nafsi nyingine.
Mm. Mm.
Nageuka nyuma bwana, mwana yule jamaa alionisaidia maji ananionyesha vidole.
Mm. Okay.
Alafu pembeni kuna maaskari.
Ah, yuko nao.
Yuko na maaskari wamevaa zile nguo za Kimozambiki za kiaskari. Yaani sasa nguo zao kama zinataka kufanana kama askari wa bandari wa Bongo hawa au askari kama wa magrupu grupu hawa kwenye kampuni zetu hizi Tanzania.
Okay. Okay.
Unaona bwana? Kwa ule mchezo mimi nilivyouona, wale askari kuangalia nyuma naona wanakuja speed yani.
Mm.
Ina maana wamenipoint mimi. Kwa mimi nikajichanganya kwenye watu, nikakimbia nikakimbia, kuna sehemu nikakuta kuna kama meza, kuna vijana wa Mozambiki wanauza viatu pale.
Ah, okay. Mm. Okay.
Unaona? Kwa mimi sikuwauliza wala sikuwasalimia, mimi nilienda nikajificha kwenye meza yao.
Mm. Yeah.
Baada ya kujificha kwenye meza yao nikauchuna kimya, nimetulia, nimechumaa chini.
Mm.
Wale jamaa wakaamaki. Unaona, baada ya kuamaki ghafla wale askari wakapita pale.
Okay.
Yaani maana hawakuniona, wakapitiliza.
Uh-huh.
Unaona? Na yule jamaa ambaye kanielekeza alionipa maji kawalengesha askari sikumuona. Lakini nimeona askari sababu nimejificha chini.
Mm.
Kwa hiyo nawaona askari wanapita au kwa pembeni.
Yeah. Yeah.
Nikajua hao wananitafuta mimi.
Okay.
Unaona bwana, wakapita.
Yeah.
Baada ya kupita pale nikauchuna pale kama dakika 15.
Mm.
Wakarudi tena. Walipokuja wakaja kuuliza meza ile ile tena. Lakini sasa ile meza ilikuwa kama imezibwa zibwa hivi, ina maana kwa huku mtu hawezi kukuona chini.
Yeah. Ah, okay. Sawa.
Wakawauliza wale jamaa vijana wale ambao wanauza viatu Kiportugizi.
Mm.
Unaona bwana, wale jamaa kama wakawa wamekataa yani kwamba hapa hamna mtu, sisi tunafanya biashara.
Okay. Yeah.
Baadaye kuna mmoja katika wale jamaa akawa kama anawazomea wale askari.
Yeah.
Unaona, kama anawaletea maneno ya kidharau, lakini wanaongea Kiportugizi yani.
Okay.
Unaona bwana. Sasa kwa mimi Kiportugizi sijui, lakini kwa jinsi mazingira ambayo nilipotokea chini kule nimejificha, nikahisi tu hao wananitafuta mimi.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Unaona bwana.
Yeah.
Basi wale askari wakaondoka.
Yeah.
Baada ya kuondoka wale jamaa wakaniuliza kwa Kiingereza, unaona bwana, kwamba where you come from?
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Kaambia from Tanzania. Unaona bwana.
Mm.
Kaambia okay.
Uh-huh.
Where are you going? Nikamwambia I'm going to South Africa.
Yeah.
Nikamwambia ah, okay.
Mm.
Basi baada ya hapo nikaona nisipoteze muda, ili askari wasije wakaja wakanikamata tena.
Yeah. Okay.
Nikawagongea mikono, tukapeana salamu pale kama za kuaga, mimi nikaondoka zangu. Kwa hiyo nilivyoondoka pale, ama hadi mbele nakutana na wabongo washikaji wawili ambao nilikutana nao kwenye basi.
Yeah. Ah, okay.
Ushaona bwana. Wale ambao nilikutana nao kwenye basi tukawa tumesalimiana, afu mimi nikajifanya kama sina time nao yani.
Wale walikuwa sita.
Walikuwa wako sita, kwa hiyo nimekutana nao wawili na nikawakumbuka.
Okay.
Unaona bwana.
Mm.
Kwa hiyo nilipokutana nao wawili, nikasema Mungu we, umenikutanisha na wabongo bora afadhali.
Uh-huh.
Kwamba wengi ni wengi, mmoja sio.
Yeah.
Unaona bwana, wanasemaga wengi wape.
Yeah.
Ushaona bwana.
Mm.
Basi wale jamaa bwana nikawakumbatia pale, tukasalimiana. Baada ya kusalimiana tukajificha pembeni.
Mm.
Nikaambia wajomba, mimi nimetoka kukimbizwa sasa hivi na askari.
Okay.
Ah, nikaambia tujificheni kwanza pembeni afu tuongee.
Yeah.
Unaona bwana. Basi tukasalimiana pale, tukaulizana bwana wewe vipi? Ah, mimi mwanangu mimi sina kitu, hela yangu yote imeisha.
Yeah.
Safari yangu imeishia hapa. Na wao wakaniambia bwana, sisi wenyewe pia tumeibiwa na tumeachana yani.
Mm.
Wanne tumewaacha huko na sisi wenyewe tumejiongeza wenyewe tunavyojua mpaka tumefikia hapa.
Kwa wao waliibiwa.
Na wao pia waliibiwa na pia wakaachana.
Okay.
Yaani katika mazingira ya kuibiwa ilifikia stage sasa kila mtu atajua mwenyewe atajiteteaje. Kwa hiyo wakawa wameachana, wanne wamebaki wanavyojua wenyewe kwamba utafika vipi Sauzi, na wao wawili wakawa wamejibagua kwamba watafika vipi Sauzi.
Yeah. Mm. Ah, okay.
Ushaona bwana hapo?
Uh-huh.
Basi.
Mm.
Kwa sasa nikamwambia wajomba, sasa kufanya tunafanyaje? Manake hapa hatuna hela, tunafanyaje? Unaona bwana.
Yeah.
Basi katika ushauri wa kushauriana bwana, nikamwambia tuanze tu ni sehemu tukatafute Kazi hata kama ni hoteli, twende tukaombe tupate kazi ili tupate hela ambayo itatupeleka hata mbele, unaona bwana.
Yeah.
Kwa hiyo tukashauriana pale, tukawa tunatembea lakini kwa kuibaiba na tujiamini yani, unaona bwana.
Yeah.
Kweli kuna sehemu tukafika tukaomba kazi.